Haleluya. Haleluya. Kama una furaha nione mkono wako juu namna ile. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Amen. Kuna tofauti ya mkesha wa wazee na mkesha wa vijana. Bwana sifiwe. Hapa inatakiwa iwe vibe mwanzo mwisho. Bwana sifiwe. Mtu akija saa 10:30, 11 aone kama yuko saa 4:30 usiku hivi. Nguvu ni kwa sababu yetu. Maandiko yanasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nini? Mna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kwa dakika chache kuzungumza na wewe mambo ya mahusiano, na nitazungumza topic ambayo nina uhakika utaipenda. Nitasoma maneno andiko moja kutoka Timotheo wa kwanza 4:12. Napenda kulitumia nikiwa nazungumza na vijana. Timotheo wa kwanza 4:12, alafu nitakwenda kukupa topic ya leo. Maandiko yanasema hivi, Timotheo wa kwanza 4:12, 1 Timothy 4:12. Maandiko yanasema mtu awaye yote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi. Mtu awaye yoyote asidharau ujana wako, bali huo ujana uwe mira, uwe model katika maeneo yafuatayo: katika usemi, katika mwenendo actions, katika upendo loving, na katika imani faith, na katika usafi. Sasa naomba nikwambie maneno haya Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, na kati ya watumishi ambao waliitwa wakiwa very young, at a very young age, ni Timothy. Na Paulo alikuwa anajua kabisa one of the challenge atakayokutana nayo Timotheo kwenye huduma, sio kwa sababu hajui neno, sio kwa sababu hamjui Mungu. He was full of the Spirit, he was so powerful, energetic, lakini alijua challenge moja atakayokutana nayo, atadharauliwa na watu kwa sababu ya age, kwa sababu ya umri, kwa sababu ni kijana na ameitwa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo utaweza kuwa smart kwenye vitu, lakini kuna watu watakulook down just because your age ni ndogo. Lakini Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yoyote asije akakudharau, bali wewe uwe kielelezo, uwe modo. Na akampa maeneo ambayo akiweza kufanikiwa kuwa modo hayo maeneo, ataweza kuwa respected na watu hata wazima bila kujali umri wake, kwa sababu amesha master hayo maeneo. Na eneo mojawapo usemi, mwenendo na maeneo mengine, lakini kuna issue ya love, upendo, kwenye kupendana, relationships. Sasa kati ya maeneo ambayo yamefanya vijana wengi sana wameshindwa kuheshimiwa, wameshindwa kuwa na ujana ambao una integrity, ujana ambao watu wanaweza kusema mchague huyu kijana, au nenda na huyu kijana, au ongea na huyu kijana, ni kwa sababu wameshindwa au tumeshindwa sana kukaa vizuri katika relationship. Sasa natamani nikupe eneo ambalo unaweza ukasimama kama model, kama kioo, na nataka nikupe topic inayosema dalili 5 kwamba uko kwenye mahusiano feki. Baada ya hii topic kesho najua kuna watu wanaenda kupigwa chini. Baada ya hii topic najua kesho kuna watu wanakwenda kupigwa chini. Baada ya hii topic nafahamu kesho kuna watu wataenda kuwa kwenye dilema, nimwache nisimwache. Bwana asifiwe. Wale walioko kwenye mahusiano wanaelewa nasema nini. Wale ambao bado wanaona kama muujiza tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mara nyingi nikiwa nafundisha kwenye kanisa huwa siulizi swali wangapi wako kwenye mahusiano, maana yake hakuna anayesema yuko kwenye mahusiano. Ingawa kuna wengine huwa wanyooshe mikono kwa sababu mahusiano waliopo hawayaelewi, yanakwenda au yanarudi. Bwana asifiwe. Dalili 5 zitakazokuonyesha kwamba uko kwenye mahusiano feki. Naomba nikupe utangulizi. Kitu cha kwanza ambacho natamani ufahamu ni kwamba muda ulionao kama kijana, muda ulionao na umri ulionao sio umri wa kuwa katika mahusiano ya kipuuzi, ni muda wa kumtengeneza mwenza wako. Bwana asifiwe. Huwa nawaambia watu kuna umri ukishafika, especially ukiwa kwenye umri wa chuo 20 plus, ukiwa kwenye mahusiano ya kupoteza muda just for fun, no string attached, naomba nikwambie una upunguani wa akili ingawa uko psychiatric unit.
Umri ulionao sio wa kupoteza muda, ni umri wa kumtengeneza mwenza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wameshaachwa wakaumizwa kwenye mahusiano, hawaamini tena kwenye mahusiano ya kuandaliana muda mrefu. Wanaamini kwenye kama kufyatua tofali, unakinga, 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 unafyatua. Na ndio maana wanapoingia kwenye ndoa zinawafyatua hivyo hivyo nao wanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, hakikisha you don't waste your time. Naomba niwaambie vijana mlioko hapa, first, you are very valuable, you are precious. Yesu amekununua kwa damu yenye thamani. Wewe ni wa thamani sana. Usiruhusu mtu akupotezee muda. Bwana asifiwe. Usimruhusu. Kuna watu ambao ni professional wa kupoteza muda. Wameshawapotezea wengine na wakikuangalia wanaona na wewe unafaa kupotezewa vile vile. Usipotezewe muda. Bwana asifiwe. Jambo la pili kwenye utangulizi, kuna watu wako kwenye mahusiano feki na hawajui. Kuna watu wako kwenye mahusiano feki hawajui. Leo niko hapa kukuambia. Mtumishi wa Mungu amefundisha to be set free. Leo niko hapa kukuset free kwenye mentality yako ya relationship. Kuna watu wako kwenye relationship toxic, tunaita toxic relationships. Relationship ambayo haikupeleki kokote. Relationship ambayo unapoteza tu muda. Lakini hajui. Ni sawa sawa na mtu ambaye ana utumwa wa kiakili, mental slavery. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu ni vitu gani ambavyo vitaweza kukufahamisha kwamba uko katika mahusiano ambayo ni toxic. Lakini cha tatu na cha mwisho kwenye utangulizi, mahusiano yoyote yanawagharimu watu wawili. Mahusiano yoyote yanawagharimu watu wawili. Lazima yaonyeshe upendo kutoka mwanamke na kutoka mwanaume. Ukiona wewe peke yako ndio una invest, wewe peke yako ndio unafanya hichi, hayo bado hayajakaa vizuri. Tunasema it takes two to tango. Lazima na it's two way traffic. Love is two way traffic. Hautakiwi wewe mwenyewe ndio una invest. Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza. Uko tayari kwa dalili? Dalili ya kwanza, dalili ya kwanza, dalili ya kwanza. Utaona shida kubwa kwenye mawasiliano yenu. Utaona shida kubwa sana kwenye mawasiliano yenu. Yaani una mpenzi lakini kiukweli mawasiliano yenu huyaelewi. Mara nyingine anakucheki, mara nyingine hakucheki. Ukimwambia mbona unicheki, anakuambia mbona wewe hujanicheki. Unakuwa kwenye mahusiano hauelewi yana kesho au hayana kesho, kwa sababu ukiangalia jana haya mahusiano haikupi picha ya kesho. Huelewi kesho wala huelewi sasa, ila una uhakika tu kwamba leo ni Alhamisi, lakini mahusiano huyaelewi. Hamna nyakati ambao mnawasiliana na mnakuwa na quality time pamoja. Kwa nini? Kwa sababu you don't communicate. There's no communication between you. Hakuna mawasiliano, hakuna kusikilizana. Mshaonaga watu wako kwenye mahusiano wana date vizuri wakiwa mbali, wakikutana wanakwaro zaidi. Sikia ulivyosafiri, mkiwa mbali message nzuri, mkikutana tu kama mapaka ya mtaani, mkikutana tu kwaro zinaanza. Kwa dalili ya kwanza, utaona shida kwenye mawasiliano, utaona problem, hardship kwenye mawasiliano. Dalili ya pili, nimekwambia nakupa dalili tano. Dalili ya pili, anaonyesha kupenda zaidi mkiwa na watu. Mnapokuwa wenyewe haonyeshi. Mkienda kwenye mkesha, mkienda mbele za watu, ndio utaona amekusaidia begi wakati hakusaidiagi. Ndio atakwambia kaa hapa wakati afanyagi hivyo. Ila mkiwa pamoja unashangaa, na utajikuta mara nyingine unamkumbusha, hivi mbona unanifanyiaga hivi? Alafu ukiona unakumbusha tu. Hiyo kazi ya kukumbusha waachie manesi kukumbusha wagonjwa wodini kunywa dawa. Ukiona unakumbusha tu, mbona tukiwa sehemu fulani unafanya hivi, mbona utaona intimacy inakuwa zaidi katika nyakati ambazo mko na watu, nyakati ambazo mmetoka na wenzenu, labda Tafesi mmeenda sijui wapi kwenye tour. Yani huko ndio kila mtu anajua kwamba huyu ndio nani hii. Ngoja muwe wenyewe. Na unaniangalia nini? Nashangaa majibu yake makavu, majibu yake.
Hivi unafahamu unaweza kuchati na mtu mnayependana naye ukajua kabisa hii chat ni kavu. Yaani unasoma chat haina emotions, haina feelings. Umezoea kuona vi-emoji vinini, lakini unashangaa chat ni kavu kama vile mafundi wa TANESCO wanadiscuss nyaya. Kumbe ni mtu yuko na mwenzake. Bwana asifiwe. Intimacy inakuwa zaidi katika nyakati ambao mko na watu wengine, lakini sio nyakati ambazo mko peke yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ya tatu, dalili ya tatu, dalili ya tatu, dalili ya tatu, unahisi ubutu wa kwenye mahusiano. Unahisi ubutu. Unaelewa? Yaani relationship ni butu, iko dry. Yaani ngoja nikwambie, huhitaji ujaze Roho Mtakatifu kugundua. Huhitaji unene kwa lugha, huhitaji wapige worship song ndio ugundue kwamba hii ngoma butu. Unaisense kabisa hii butu, majibu yake butu, meseji zake butu, anavyokutazama butu, anavyokujibu butu, anavyokutembelea anatembelea kama amekuja kuona mgonjwa. Yaani kila kitu butu. You don't feel amazing. Hakuna amazing feeling. Kwa hiyo nikwambie, watu wanavyopendana, even if you don't do sex, you feel engaged emotionally. Bwana asifiwe. There's that amazing feeling. Ngoja nikwambie, tofautisha unavyokuwa na mpenzi wako na kuwa na baba mwenye nyumba au mwalimu wa kozi. There's a different feeling. There's amazing feeling ukiwa una chat au unaongea na mtu ambaye umemwambia unampenda. Sasa you don't feel that. Kiukweli unajua mnapendana ndio, lakini butu. Hata ukiwa unamwambia mwenzako, rafiki yako, unamwambia tu haya mahusiano yani sijui, huwezi huna jibu, yani uyaelewe lakini huna sentensi. Butu. Hakuna memorable moments. There's nothing. Hata unaweza kukaa siku umekaa usingizini ukakikumbuka ukakiota, hakuna. Ukikumbuka sana utakumbuka magomvi, jinsi anavyokuwa mkali akikuangalia, jinsi ambaye anakufyonya. Umeshakupendana mtu ambaye anajua kufyonya, anafyonya, anaweza kutumia sekunde kadhaa akifyonywa akijaisha. Anazira. Kuna wataalamu kwenye relationship, wataalamu wa kuzira. Anazira Alhamisi hadi Alhamisi. Na anakwambia kabisa, unanijua mimi, unajua mimi nikikuziria. Unashindwa kuelewa ni cha kwake au cha kurisi, cha huko kwao. Yuko hivyo. Ukimwambia umebadilika, sio kwambia mimi ndio niko hivi hivi. Sasa mimi bora mimi huko kwetu, kaka zangu, dada zangu. Yaani mwisho wa siku inabidi ushukuru tu Mungu, bora nimepata huyu beta. Butu. Bwana asifiwe. Butu. Dalili ya tatu, butu. You don't have amazing feelings. You don't enjoy. Hakuna kitu ambacho akiwa hayupo you feel missing. You feel absence. Whether hayupo, whether yupo, everything is fine. Everything is fine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ya nne, unakuwa mahusiano yako yanakufanya unakuwa more confused and more frustrated. Ukitaka kujua uko kwenye mahusiano feki, muda mrefu wa kuwa kwenye mahusiano sio unakuwa happy. Unakuwa confused and frustrated. Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia kwa sababu huelewi anakuoa au hakuoi. Huna jibu. Ila upo kwenye mahusiano. Huelewi atakubali umuoe au hatokubali. Huelewi. Kwa sababu mara nyingine anakwambia tuachane, mara nyingine anakwambia nakumisi, mara nyingine anakwambia nakupenda, mara nyingine anakwambia bila wewe na sidhani kama, mara nyingine anakwambia ndio kwanza shukuru Mungu na mimi nakupenda. Kwanza wewe hamna mtu akupenda. Wewe huwezi kuishi na mtu yoyote. Wewe siku nikikuacha mimi wewe yani utajuta. Ni shukuru Mungu uko na mimi. Huelewi kesho, huelewi chochote. Uko kwenye dilemma. Uko frustrated. Kwa marafiki zako akikwambia, kwa mfano let's say huyo mtu anaitwa George, wakakwambia vipi, how is George? Huwezi kuanza he's very well, he's very good. Unaanza ukianza na ni sawa sana zile starter za gari ambayo ukipiga inafanya afu inazima. Yaani, huna kitu ambacho ukiulizwa vipi kuhusu fulani, there's something comes in you says wow, Mahusiano yako yanakupa more frustrations and confusion. Huoni, ukijiangalia we mwenyewe huoni kesho ya haya mahusiano. Clients wangu wengi wakija ofisini kwangu kwa ajili ya counseling na waulizaga hilo swali, unaiona wapi ndoa yako? Unayaona wapi mahusiano yako miaka 3 ijayo? Wengine wananiambia Mauki, hata kesho sioni. Sio miaka 3, hata kesho. Mtu wa hivyo maana yake yuko very frustrated. Naomba nikwambie, ni bora ukaiona ukawa na dilema kuhusu biashara yako, lakini sio kuhusu mahusiano yako. Bwana asifiwe. Yaani bora kwingine kukafeli. Ndio maana always mimi nahubiri relationship, kwa sababu tafiti zinaonyesha vitu vingine vinaweza vikafeli na maisha yakaendelea. Lakini ukifeli kwenye uliko invest moyo wako ni shida. Na ndio maana wizara ya relationship ndio inayoongoza kwa vifo. Wizara ya relationship ndio inaongoza kwa vifo. Tena vifo vingi sio vifo vya magonjwa, ni vifo vya watu wenyewe kuamua kufa. Wanajitoa uhai wenyewe in the name of love. Kwenye mahusiano huko kuna watu wanabadilika, hujawahi kuona yule yule aliyekwambia ninakuona kwenye maji, yani mimi bora nianze mimi kuliko uanze wewe kuondoka duniani. Yule yule ana uwezo wa kukwambia maneno ambayo huwezi kuamini. Yani ni wewe, yani ni wewe, ambaye ndio mimi. Yani haki ya Mungu, hebu apia, ni wewe kweli unaniambia maneno? Naambia ni mimi au nirudie? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Dalili ya ngapi sasa? Ya tano. Unaona kwenye mahusiano yako hakuna mazungumzo ya kawaida. Yaani hakuna casual talks. Ukiona huko kwenye mahusiano hivyo ni mahusiano feki. Hakuna casual talks. Casual talks maana yake nini? Mko kwenye mahusiano lakini hamzungumzi vitu solid. Kwenye mahusiano, naomba nikwambie, kwenye mahusiano ni eneo ambalo you don't need to be serious all the time. Unafahamu ukiwa na mpenzi wako, ukiona uko kwenye mahusiano ambayo unakuwa serious all the time. Ukiona uko kwenye mahusiano ambayo ukitaka kuongea kitu unajikagua kwanza moyoni mwako, nisije atalipenda hatulipenda. Yaani unakaa na mpenzi wako kama uko na mgambo. Unaanza kuwaza hili ninachosema atakipenda au hatakipenda, na yeye anaanza kuwaza anachotaka kusema, kwa sababu mnaogopa, kwa sababu mara nyingi mnakwara kwenye maneno. Kwa hiyo kila mtu mara nyingi mnakaa kimya, kwa sababu kila mtu anajihami na maneno yake. Kwa sababu utasema umeanza, umeanza sasa, nilikwambia umeanza, ulimi wako utakuponza. Angalia, angalia, kinywa kiliponza kichwa. Kwa inabidi uwe mpole, uwe unafanya tu una nodi kama kipofu, kwa sababu unaogopa kuhusu maneno. Ukiona uko kwenye relationship ya namna hiyo ambayo hakuna mazungumzo ya kawaida, there's no casual talks. You can't imagine una mpenzi, you cannot joke. Ukijoke utakwambia kwa hiyo unamaanisha, kwa hiyo unamaanisha nini? Huo mfano wako unamaanisha nini? Kwa hiyo wewe unanimaanisha mimi. Kwa hiyo kwenye huo mfano mimi ndio sungura. No jokes. Kwenye mahusiano kuna uhuru. Bwana Yesu asifiwe. You feel free. Unaweza ukajoke hichi, unaweza ukajoke kile, la mradi humtukani mwenzako. Uko kwenye relationship na mtu ambaye anasema unampenda, alafu mnaongea vitu formal, yani mnaongea vitu solid, vitu solid, yani hakuna vitu kakamavu, vitu ambavyo vizuri. Coursework imekuwaje? Sasa unashangaa huyu baba yangu au mpenzi wangu? Unanilipia ada. Safari inaendeleaje? Maandalizi, mkutano mlioenda, wameokoka wangapi? Unashangaa na date na Paulo au hakuna jokes, hakuna casual talks, hakuna vitu ambavyo unaweza kumwambia. Hivi unafahamu wengine unaweza kaa na mpenzi wako ukamwambia kitu akaa kama anakiamini, ukamwambia I'm kidding, I'm joking, eh? Tena ukaweka na Kiingereza kidogo. Alafu it's not even a problem. Lakini unajua kabisa huyu nikimjoke tu, nikimjoke nimekosea. Nishakwambia mimi jokes sipendi. Mimi haya mambo mimi sina kabisa. Kama uongei point bora unyamaze.
Jamani, hata kama wewe ni engineer ndugu yangu, kwenye mahusiano hatujengi kiivo. We become human. There's sense of humor. There's that feelings of humor, sociability. You become tender. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafahamu kuishi maisha na mtu ukiondoka amiss uwepo wako is not a joke. You need to behave like a tender warmth. Kwenye counseling tunaita warmth. There must be warmth. Kuna vitu ambavyo katika maneno yako na matendo vinamfanya na feel, yani ukiwepo I feel joy. Nilikuwa na client wangu mmoja wameoana. This woman, I feel joy, I feel warmth kwenye mahusiano yake. Kwa akaniambia mimi I enjoy more my husband akiwa hayupo kuliko akiwepo. Sikumuelewa mpaka mume wake alivyoniambia kitu ambacho mke wake alimwambia. Mume huyu alienda safari, akamwambia bana tuna mkutano mkoani wa 14 days. Walivyoenda kule wakaahirisha wakafanya 7 days, akarudi mapema. Sasa this guy akategemea wife atasema wow. Yani ile mke unafahamu alishindwa kujizuia, kama ofisi gani nyinyi mnashindwa kuwa na organization proper? Yaani mnapanga 14 days mnakatisha katisha tu mikutano. Ina send message kwamba umewahi kufanya nini? Kwa nini mkutano wenu uahirishwe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilienda kutrain wizara fulani, wakaniambia katika mkakati wa kuhamia Dodoma wali wa offer wafanyakazi wao freedom ya kuchagua. Tunaenda Dodoma kwa phase 3, unataka kwenda phase ipi? Phase ya kwanza, ya pili, ya tatu. Watu wakawa wanaenda kwenye ofisi ya HR wanaomba, bwana mimi niweke phase ya kwanza, alafu wife mweke ya tatu. Sasa wale jamaa wakaniambia tunashangaa kwa sababu mtu huyo aliyekuja kusema hivyo wife wake alishakuja akasema jamani mimi niweke ya kwanza, husband mwekeni ya. Bwana asifiwe. Hao wanaitwa mke na. Ndio maana waambia watu kuna tofauti ya kupendana na mtu na kuishi na mtu. Wengi wameoana lakini wanaishi na mtu. Mwisho wa siku wakavunja hiyo, wakaondoa ile haki ya mtu kuchagua. Wao ndio wakawa wanapanga kwa sababu haikufanikiwa. Kila mmoja anataka amkwepe mwenzake. Why? Kwa sababu kuna ubutu. Ngoja nikuongezee moja ya mwisho. Bwana asifiwe. Nikuongezee moja ya mwisho. Uko tayari? Ya sita, nyingine ninazihifadhi. Ya sita. Ya sita. Ushindani mwingi. Ukiona uko kwenye mahusiano ambayo mnashindana zaidi ya kuendana, shida. Haya ni mahusiano feki. Mnashindana zaidi ya kuendana, haya ni mahusiano feki. Kivipi? Hakuna aliyeko tayari kushuka. Hakuna aliyeko tayari kukubali kosa lake. Kila mmoja anamwambia issue ni wewe, issue sio mimi. Issue kwani nani alianza? Wewe ndio ulianza. Mimi nilikuwa nakuelezea tu, wewe ndio ukaanza kuongea. Wewe ulichoelezea ulikuwa umeshakosea. Yaani wewe ndio ulianza kukosea. Mpaka mnataka mtafute rula kupima kosa liliko. Hakuna anayekubali kosa, hakuna anayekubali kushuka, hakuna anayetaka kujirekebisha. Mnashindana kwenye kila kitu. Mpaka ukitaka kutoa hoja unai withhold kwanza, kwa sababu unajua hapa tutaanza kushindana. Mpaka katika kuongea mnaanza kuambia kabisa, kuna kitu nataka nikwambie lakini naomba tusishindane. Yaani kwa sababu umeshajua kabisa mtashindana. Mara nyingine unaweza kulala kwenye ndoto ukaanza kuota mnashindana. Mtashindana kila kitu, mtaenda kwenye watu, mtakula, mtashindana. Uma unatakiwa ushike huku, huyu kisu unatakiwa kushinda huku, huyu ni mshamba, huyu ni nini. Mtashindana kwenye kila kitu. Mtashindana. Yaani hakuna mtu hamwezi kukaa dakika 2 3 mna conversate with love. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hizi zitakusaidia kujifahamu kwamba uko kwenye mahusiano feki. Na naomba nikwambie, kama uko kwenye mahusiano feki na umegundua uko kwenye mahusiano feki, huna haja ya kuendelea kupoteza muda, kwa sababu muda haumsubiri mtu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Time will never wait for you.
Muda unakwenda, siku hazigandi, unabadilisha umri, unazidi kuzeeka. Ni vizuri utumie muda huu kujenga mahusiano yako. Mtu awaye yoyote asidharau ujana wako. Hakikisha ujana wako unakuwa kielelezo. The way you date iwe kielelezo. The way unajiheshimu iwe kielelezo. The way unampenda Mungu katika mahusiano yako, unamtanguliza Mungu katika mahusiano yako iwe kielelezo. Usitamani kuconform. Shida ya vijana wengi wa sasa hivi, they want to date the way other people date. Let me tell you, strive to be unique. Strive to be different. Acha mahusiano yako yawe tofauti na watu wengine. Sio kwa sababu kila mtu anafanya kitu fulani wewe unafanya. Amua kuwa na mahusiano mazuri. Ngoja nikwambie, you will never regret. You will never regret. Hakuna mtu ambaye ameamua kukaa njia ya Mungu aka regret. Never. Watu wanaweza wasikuelewe, wanaweza wakazungumza kuhusu wewe, lakini you will never regret. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau the way unavokuwa mfano mbovu kwa watu wengine, the way unavokuwa mbovu kwako mwenyewe. When you fail to be your own personal leader, unaacha legacy kwa watu wanaokutazama. Kuna watu wanakutazama kama binti ambaye umefanikiwa kwenda chuo kikuu, kama binti ambaye una aspire nice career. Wanakutazama, they want to be like you, they want to be like you brother. Lakini you fail them kwa sababu ya namna unavyofanya maisha yako. The way you make decisions, the way you make choices. Mara nyingine unakuta binti mwingine, binti yuko smart, mzuri, a sexy lady, looks so smart. Unaona kabisa huyu binti kuna utukufu. Alafu akitokea kijana anayempenda, unamdharau na yule binti kabisa. Maana kijana mwenyewe unashindwa kuelewa, huyu kijana kapata wapi hata comfort la kumtongoza huyu dada. The boy is hooligan. Unaona kabisa kijana hana mbele wala nyuma, lakini binti ndio kafa, kaoza, kafika Kigoma mwisho wa reli, hasikii, haambiwi, amefunga macho, bandama, ini, kila kitu. Hasikii kabisa. Hata mtu yote amshauri, hasikii kabisa. Yuko tayari kubadilisha chuo, kanisa, wazazi just because of this guy. Ole wao wenye macho lakini hawaoni, masikio lakini hawasikii. Look and open your eyes and see the reality. Watu wengine wanakuambia kabisa kama huyu mwendi naye kokote, vyovyote mtakavyoona, mimi ndio nimeamua basi. Nikifa mimi, nikiishi mimi. Haya. Kuna client wangu mmoja, binti moja, aliambiwa na wazazi wake the same thing. Kaambiwa na ndugu zake the same thing. Kaambiwa na marafiki zake the same thing. Huyu kijana huyu hamwendi kokote. Akaamua, kijana akatoa engagement, kijana akatoa posa. Few months before marriage, kijana akabadilika. Dada amekuja kwangu ananiambia, yani Mauki, story yote niliyokupa ya uzuri hayuko hivyo tena. Sasa dilema nilionayo hapa sasa hivi, namwachaje? Nikamwambia kwa nini unajiuliza haya maswali? Sasa namwachaje? Kwa sababu nikimwacha sasa hivi, kila mtu aliyeniambia kwamba watch out ataniambia si tulikwambia. Nikamwambia kwa hiyo unataka kuingia kwa sababu unaogopa kupakwa, kuambiwa ukweli. Unaogopa, you want people approval or you want your safety kwenye maisha. Na kuna watu wengi sana kwenye dating na kwenye relationship, we do it because of other people. Tunafanya kwa sababu watu wanaona, watu watasemaje, nimekaa naye muda mrefu, wazazi wamefanya hivi, watu watasemaje. Ngoja nikwambie, you have a legacy, you have life to live, you have a purpose. Lazima uishi kufuatana na hiyo purpose yako. Sio watu watasemaje, atanionaje, kashanisaidia sana, tumekuwa naye muda mrefu, nimemwahidi. So what? So what? You better break 10 and 20 relationship and keep one marriage. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. By the way, ukivunja relationship haubadilishi jina lolote. Hata ukijaza form jina lako ni lile lile, Miss, Miss, Miss. Ukivunja ndoa, ukijaza form hata za passport, Mr, Miss, Mrs, married, not married, divorce. Kuna sehemu kule tena unaikaga mwisho kabisa divorce. Na unapewa na cheti. You change your name. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninakwambia haya ili nikupe hasira. Kama uko kwenye toxic relationship, mahusiano ambayo huelewi yanakwenda wapi, huyu Roho Mtakatifu ambaye mmejazwa siku ya leo akupe hekima ya kufahamu kabisa, I am in a wrong place.
So that you rescue yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Naomba unyoshe mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Tumwambie, tuombe kwa pamoja. Nyosha mikono yako juu. Fuata maneno ninasema, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakupenda. Unanijua kuliko ninavyojua. Asante kwa kunifia msalabani. Asante kwa kuniokoa. Nipe hekima yako, Roho Mtakatifu, katika mahusiano yangu, katika mwenendo wangu, katika usemi wangu, katika jina la Yesu. Safisha njia zangu, takasa moyo wangu, niongezee furaha, bariki future yangu na maisha yangu yote katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Unaweza kuketi.